Kwa sababu mshikamano ni sehemu katika ibada, ni sehemu katika dini. Sasa huu mshikamano ambao Waislamu wanalazimika kushikamana ni mshikamano aina gani ambao sheria yetu umeweza kueleza kuhusiana na mshikamano kama huu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha waja wake katika Qur'an akisema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni katika kamba ya Allah nyote wala msifarikane. Kisha Allah akasema, wadhkuru ni'matallahi alaykum, na mkumbuke neema ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, idh kuntum a'daan, pindi mlipokuwa maadui, fa'alafa baina qulubikum, kisha akaziunganisha nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwani, kwa sababu ya neema hiyo ya kuunganishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zetu tukawa ndugu. Aya hii wanazuoni wanasema inna siyaqa wasibaqa wallihaqa min almuqayyidat, hakika mtiririko wa maneno ya aya hii na aya iliyo kabla yake na mwisho wa aya hii au aya inayofuata mbele yake kutupa sisi nguvu ya kuelewa kwamba Allah anataka tushikamane kwa jambo gani. Aya ya nyuma hii, aya ya nyuma katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Anatuambia, enyi mlioamini, mcheni Allah haki ya kumcha, lakini msife isipokuwa muhakikishe wakati mnakufa mmekufa ikiwa nyinyi Waislamu kweli. Kwa hivyo kwenye kuwa na Uislamu kweli, Allah akatuambia wa'tasimu ay wa'tasimu ayyuha almuslimuna bihablillah, kwa maana shikamaneni enyi Waislamu katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akasema wala tafarraqu, na akatukataza mfarakano. Kwa hiyo mfarakano ni katazo, i'tisamu ni amri kwetu sisi Waislamu kuweza kushikamana. Qala al-Qurtubi, Qurtubi anasema katika aya hii wa'tasimu ay al-ismatu al-man'a, al-ismat akasema ni al-man'a, wakati ukiwa umeshikamana ni lazima utazuilika kwa baadhi ya mambo kukutoa kwenye mshikamano kama ule, kwa sababu i'tisam hauwezi ukashikamana kwa kitu ambacho hakipo. Ndio maana Allah akasema wa'tasimu bihablillah, shikamaneni kwa kamba ya Allah. Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba inatupa taswira sisi Waislamu kwamba asili yetu tunashikamana na kitu kilichopo, sio kitu ambacho hakipo, na imani ambayo ipo na ushahidi sio imani ambayo haipo, au mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyo na ushahidi sio mafundisho ambayo hayapo. Hiyo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kushikamana kwa kitu ambacho kina ushahidi, bila shaka itakuwa wakati umeshikamana, itakuwa hauna njia yoyote ya wewe kuacha ambalo umeshikamana nalo, kwa sababu ushahidi ulikuwa nao zamani. Tayib. Kisha akasema walhablu lafdhun mushtarikun, neno hablu ni tamshi ambalo lina maana nyingi tofauti tofauti. Miongoni mwa maana ya alhablu asluhu fi lugha alsababu alladhi yusilu bihi ila alghayati walhaja, ni sababu ambayo humuunganisha mtu, sababu ambayo humuunganisha mtu kwenye malengo na haja alizokuwa nazo. Kwa hiyo ikiwa tunataka kweli sisi kuwa wamoja katika Uislamu, ni lazima tufuate njia hizo ambazo si nyingine ni nini? Hablullah, ni kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhablu, kisha katafsiri ya hablu bimaana al-atiqu, mgongo. Ina maana tunachoelekezwa kushikamana nacho ni kitu ambacho kina nguvu katika mishikamano yetu, kwa sababu mgongo, mtu akiambia akisema kwamba kitu hiki ni uti wa mgongo katika maisha yake, ina maana anakitegemea katika maisha yake. Kwa hiyo tukiamua tushikamane na kamba, ina maana tushikamana na kitu ambacho ni tegemeo katika maisha yetu ya imani. Wa minhu, miongoni mwa maneno haya tafsiri yake ya neno hablu ni hadithi ambayo ni hadithi sahihi katika Sahihi Muslim, kwa mmoja katika masahaba kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu Chochote katika jabali isipokuwa nilisimama juu yake. Kwa hiyo alhablu bimaana aljabal, kwa maana huyo alikuwa ameenda haji, akajitahidi kwamba katika kila jabali ambalo amekutana nalo katika mji wa Maka amesimama juu yake. Anasema sikuacha chochote katika jabali niliyokutana nalo isipokuwa nilisimama juu yake. Fahal li min haji, je, mimi hija yangu iko sawa? Na maswali haya anaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo pia kwa maana ya hablu bi maana aljabal, na jabal inaeleweka kwamba hata katika ardhi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya jabali ni vigingi vya ardhi hii, waljibala autada, na amejalia majabali kwamba ni vigingi vya ardhi kama hii. Kwa hiyo bado inaonyesha kwamba hablu ni kitu ambacho ni muhimu Muislamu kushikamana nacho, kwa sababu ni sehemu nzito katika maana ya imani ambayo unashikamana nayo. Tayib, katika mfano wa maneno haya akasema Al-A'sha, wa idha tujuwizaha hibalu qabilati, wakati unapopambana na kabila au na amani ya kabila, unapopambana na amani ya kabila, ikatajwa neno hibal bimaana al-aman. Unapopambana na amani ya kabila, ukhidat min al-ukhra ilayka hibaluha, kuna watu watasimama dhidi yako kwa sababu unawaondolea nini? Amani yao. Ikiwa unaondolea imani yao, lazima watasimama na wewe katika kupambana na jambo kama hilo. Na ndiyo maana ya kwamba Muislamu wakati anapambana katika kushikamana na amani yake ya moyo wake katika imani, ama anashikamana kushikamana na akida yake, huwa haangalii chochote cha zaidi zaidi ya kumwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu isije imani yake ikamtoka kwa wengine kutangaza lililo lao ambalo sio imani sahihi. Tayib, Ibn Mas'ud anasema hablullahi alquran, kamba ya Allah ni Quran. Na maneno haya wamekubaliana baadhi ya masahaba katika maneno kama hayo, akiwemo ni Qatada. Katika watu wema wamekubaliana hayo. Qatada hiyo rai ameikubali, na Mujahid pia amekubali rai kama hiyo kwamba hablullahi wal Quran. Kwa nini? Kwa sababu kuna Abdullah ibn Umar qala, anasema inna hadha alquran, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna hadha alquran huwa hablullah, hakika Qurani ndiyo kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, ikiwa Qurani ndiyo kamba ambayo tunakusudiwa sisi kuishika ili tuungane kwa kitabu kama hicho, ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagulia maneno haya kwamba ndiyo mwongozo wa maisha yetu. Wanaoshikamana na kitabu kama hiki hawawezi kuangamia wala hawawezi kufarakana. Lakini swali ni mbona hupatikana farka baina yetu na sisi tuko na Qur'an? Mbona hupatikana tofauti baina yetu na sisi Qur'ani tuko nayo? Ina maana hatujashikamana na kitabu cha Allah kweli kweli inavyohitajika kushikamana nacho. Ndio maana sisi tukawa tunafarakana, ndio maana ikawa sisi tunateta. Na ukiangalia kuteta kwetu si kwamba Qur'ani inatutetesha, pamoja na kwamba tunakubali kwamba kuna kitu inaitwa ikhtilaf baina ulama, hayo tunayokubali, lakini ikhtilaf haitupelekei sisi kuteta, bali ikhtilaf ina hil kitu ambacho inaweza kutatua ikhtilaf kama hiyo, kwa sababu Qur'ani tuko nayo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, mtakapotatizana na chochote basi rudini kwa Allah. Kurudi kwa Allah ni kurudi kwa kitabu chake, na kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kurudi kwake wakati wa uhai wake, na kurudi katika sunna yake baada ya kufa kwake. Ikiwa tuna vitu viwili ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuachia, kitabu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina maana farka zetu tunazo njia za kutatua matatizo kama hayo. Lakini ikiwa hatujashikamana na njia kama hizo, bila shaka kwetu sisi farka itapatikana na tutateta, na itakuwa hata mtu ambaye si katika sisi anachukua fursa kuona kwamba Uislamu ni dini ambayo haina mwelekeo. Uislamu ni dini ambayo wao wenyewe wanateta, watatuitaje kwenye dini ambayo wao wenyewe hawaelewani? Na haya mambo yamekuwa ni hatari kubwa, ndugu zangu katika imani, hususan katika muda wetu huu, zama za utandawazi. Lolote ambalo linafanyika baina yetu lipo kwenye mtandao. Leo hii tutateta sisi au tutukanane sisi kwa sababu ya msimamo ambao sheria imeweka wazi, Alafu asiyekuwa Muislamu anaangalia details zetu zote, inakuwa ni bakora kwetu sisi kutupiga kwa sababu ya kule kuteta kwetu, kwa sababu hatujakuwa tayari kushikamana katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hatujakuwa tayari kushikamana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kabla niendelee, tuvute taswira katika muda ambao tuko nao, au hususan katika jambo letu hili la Eid, pamoja na kukubali kwa wanazuoni kwamba ziko ikhtilafu matali kwenye zinazingatiwa au hazizingatiwi, tuweke kando, lakini bila shaka kila Muislamu anaelewa kwamba kila kilicho na utukufu kuna sababu ya utukufu wake. Kila kilicho chema kilikuwa na sababu ya kuwa chema. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoisifu usiku wa Lailatul Qadr katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, utukufu wa usiku ule ni kwa sababu ya Lailatul Qadr, usiku ambao tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Kwa hiyo kwa sababu ya usiku huo ikawa ni miongoni mwa sababu za usiku wenye cheo kuitwa wenye cheo. Bila shaka siku 10 za Eid al-Adha zina siku ambayo hiyo ni maalum, na hiyo nayo pia ina sababu ya kuwa tukufu kwa mambo ambayo yanatokea katika siku kama hiyo ambayo ni Yaumu Arafa. Sasa swali letu sisi mimbari ya Rahma Bakarani, swali letu ni kwamba kwenye mwezi wa Ramadhani tukapata kuna Lailatul Qadr ambapo kila mmoja hutafuta kwa bidii zote ili aweze kupatwa na usiku kama ule. Ndio maana mtu anakuisha kuanzia tarehe 1, tarehe 21 mpaka 29 kwa sababu anatafuta Lailatul Qadr. Bila shaka utukufu wa Yaumu Arafa kuna mambo ambayo yanatokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Sasa haya mambo ni gani? Ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Yaumu Arafa anashuka katika mbingu ya dunia na kujisifu mbele ya malaika wake juu ya waja wake ambao wako katika uwanja wa Arafa. Sasa swali letu ni je, kwa sababu ya ikhtilafu zetu tuamini kwamba leo ambao wengine kwao ni Arafa, Mungu akishuka atawakosa watu? Watakuwa wameshaenda kwa sababu walikuwa ni Arafa kutoka jana, kwa sababu leo kwenu ni Arafa. Hili swali tunafaa kujibiwa ili iwe Arafa ya jana ni makosa na Idi ya leo ni makosa. Ikiwa ni kinyume cha hilo kwamba bila shaka dunia nzima wameenda haji na wakawahi siku ya Arafa ambayo ni jana, bila shaka ndiyo siku ambayo kwa mujibu wa hadithi ni kwamba ni usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuhusu kushuka kwa Allah katika mbingu ya dunia na kuweza kusifia malaika wake juu ya watu ambao wamesimama kwa ajili yake na kuwapa msamaha na kuwasamehe dhambi zake. Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba ikiwa haiwezekani kwamba leo Allah ashuke kwa sababu ni siku ya Arafa na Arafa hakuna, kwa sababu akija atakosa watu katika viwanja vya Arafa, atakuta watu wamekimbia kwenda kuchinja. Ina maana kwamba aidha iwe mtatuambia kwamba Allah mipango yake ni tofauti na mipango na yale ambayo tunayafikiria sisi katika vitabu, au ni tofauti na yale ambayo ameyadhihirisha kwenye vitabu. Lakini ikiwa mtakubaliana kwamba Arafa kuna makania na zamania, kwa hivyo tukakubali kwamba ile makania ilikuwa ni kule na yeye alishuka kwenye makania, hakushuka kwenye zamania, ina maana umekataa wewe kuifuata Arafa hiyo kwa sababu ya mikao ya watu. Ina maana wewe umekataa kufuata msimamo huo kwa sababu waungwana hawaundani. Ina maana umekataa hilo kwa sababu lau ungekubali, tungekuja tukakuuliza inakuwaje kwamba katika Eidul Adha watu wawe pamoja na Eidul Fitri wao wategane? Kwani hii miezi ni mingapi? Ni kwa sababu unaogopa kusimamishwa hujja kama hiyo. Bila shaka swali kama hili kila mwenye akili anafaa litanabahi, alizingatie, kwa sababu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitu kinachoitwa i'tisam ni amri ambayo iko wazi kabisa. Ndugu zangu katika imani, anasema Abdullah ibn Mas'ud, wa'tasimu Bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Qala aljamaa, kinachokusudiwa hapa ni watu kuungana, ni jamaa, Waislamu wawe pamoja. Kwa hivyo ilikuwa maana yake ni kwamba Waislamu wakiwa pamoja watakuwa wanafanya mambo yao pamoja, kama vile ambavyo Qur'ani imeweza kueleza kuhusiana na umoja kama huu. Vile vile, kwa nini? Kwa sababu anasema Allah subhanahu wa ta'ala ya'muruna bil ulfa, anatuamrisha kuungana, wa yanha anil furqa, na anatukataza kutengana. Kwa nini? Fa innal furqata halka, kwa sababu kutengana ni maangamivu. Wal jamaatu najatu, na umoja ndio kufaulu kwa Waislamu. Ikiwa umoja ndio kufaulu kwa Waislamu, ina maana amri ya watu kufaulu ni amri ambayo ina natija kwetu sisi, sio amri ambayo labda inakuja kutukosesha sisi natija na faida ya muungano kama huu. Wa rahimallahu Ibn Mubarak, Mungu amrehemu Ibn Mubarak, lamma qala, aliposema inna aljamaata hablullahi fa'tasimu minhu, hakika jamaa ni kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni na kamba hiyo, biurwatihi alwuthqa liman dana, kwa kamba yake iliyokuwa nzito kwa kila mwenye kujikurubisha kwenye kamba hiyo, ambayo sio nyingine ni Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah yarda lakum thalatha, hakika Mwenyezi Mungu anaridhika kwenu nyinyi kwa mambo matatu. Wa yaskhatu lakum thalatha, na anachukia kwenu nyinyi mambo matatu. Akasema yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, Allah anaridhika kwenu nyinyi kwamba mumwabudu yeye wala msimshirikishe na chochote. La kwanza. Pili, an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwamba mshikamane na kamba ya Allah nyote wala msifarikane. Tatu, wa an tanasahu man walahu Allahu amrakum, na muwape nasaha wale ambao wamesimama juu ya kuongoza, ambao wamewatawala, muwape nasaha watawala wenu. Haya ni mambo matatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhika nayo. Wayaskhatu lakum thalatha, na anachukia kwenu nyinyi mambo matatu. Qila wa qala wa kathratu sual wa idha'atu almal. Ile qila wa qala ni ile maneno ambayo hayana isnad, inasemekana fulani kasema hivi, semekana kadha amesema hivi, semekana sheikh fulani kasema hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anachukia maneno kama hayo. Wa kathratu sual, na maswali mengi, kwa sababu maswali mengi huleta udhia. Kutoka watu waanze kutangaza umoja katika Uislamu, hususan katika masala ya Eid na kufunga, takriban miaka 50 iliyopita, nusu karne, Ahlus-Sunna wal Jamaa wamesimama kutangaza mambo kama haya. Lakini yule yule ambaye alipingana na kuuliza kutoka 1980, 1998 ndiye ambaye mpaka leo tunapingana naye. Kwa nini? Lengo lake si kwa sababu ya kwamba anajadili anataka kujua. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba ameshika mkao ambao yeye unamsapoti. Hayo ndio matatizo ambayo yapo katika jamii yetu. Lakini tuzingatie kitu kimoja kwamba amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala si kushikamana, ni kwa sababu kuna kitu ambacho amekijenga yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala chenye thamani kubwa, ambacho si chengine ni ukhuwatu fi din, undugu katika dini. Anasema Hasan al-Ayyub, al-ukhuwatu fi din a'la maratibu al-ukhuwa, undugu katika dini ni daraja ya juu katika undugu aina yoyote, wa a'dhamuha wa akbaruha, na ndio undugu ndio daraja kubwa. Wa hiya ribatu lijtimai, nayo ndio mafungamano ya jamii. La yumathiluhu ribatun akhar wala yuqaribu, hakuna kitu ambacho kinafanana na mafungamano ya jamii zaidi ya undugu wa imani. Hata ribatu baina alwalidi wa waladihi, hata mafungamano ya baina ya mzazi na mtoto wake, wa baina al-akhi fi nasabi wa akhihi, na kati ya ndugu ambaye ni katika ukoo na ndugu yake pia haina nguvu kuliko undugu wa dini. Wa baina zawji wa zawjatahu, na baina ya mume na mke, biduni tawaqufin fi din yu'tabaru ribatan wahiyan saghira, ikiwa hawajafikiana chochote katika dini, katika mafungamano yao, basi mafungamano yao yanaitwa kwamba ni dhaifu na hayana maana yoyote, kwa sababu dini ambayo ndio ambayo imewatenganisha.
Idha ma qurina biribati dini, inapolinganishwa na mafungamano ya kidini. Walidhalika, kwa ajili hiyo, yuharibu al-akhi akhahu, inawezekana ndugu kupigana na ndugu yake katika kwa sababu ya imani. Walwalidu abahu, na baba na mtoto akapigana na baba yake. Na haya mambo yalikuwepo wakati masahaba. Hata mmoja wapo katika Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay bin Salul aliposikia Mtume ametukanwa, akasimama katika mlango wa Madina akasema, yule ambaye ni dhaifu ndiye ambaye hatoingia katika mji wa Madina. Baada ya kuwa ameitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhaifu, akataka kuonyesha kwamba Mtume ni kawi, na amesimama dhidi ya babake ambaye amesema la in raja'na ila al-madina lanukhrijanna al-a'azz minha al-adhall. Kwa hivyo hapa akasimama dhidi ya babake kwa sababu ya msimamo wa nini? Wa imani. Hii yote ni kuonyesha wazi kwamba mafungamano ya kiimani yana nguvu kuliko lingine lolote. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alafa baina qulubihim, kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ameunganisha nyoyo zao. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, lau utatoa, lau ungetoa yaliyomo katika ardhi yote, ma alafta baina qulubihim, usingeweza kuunganisha nyoyo zao. Walakin Allah alafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameunganisha nyoyo zao. Lidhalika qala, kwa namna hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi, idh kuntum a'daan, pindi mlipokuwa maadui baina Aus na Khazraj, wakapigana muda miaka na mikaka, lakini baadaye dini ikafanyaje? Ikawaunganisha. Faalafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ndugu zangu katika imani, ambalo tunalihitaji kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba sote tumekuwa kitu kimoja, lakini iwapo hatutaamua kushikamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umoja wetu ni bure. Kwa hivyo kuanzia leo, ikiwa unayo namna yoyote ya kujua kwamba wacha sasa nikae niangalie kitabu kinasemaje, wacha niangalie sunna inasemaje, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa taufiki ya kuijua sunna na atakupa taufiki ya kujua Uislamu ni nini, na utaweza kutekeleza mambo kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, kwa sababu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kitabu pekee yake ambacho hakibebi batili yoyote isipokuwa kinatupa sisi mwongozo, kwa kuwa ni kitabu kinachotoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengi ya kusema ndugu zangu katika imani, na ni muda wa Eid, kila mmoja anataka kukimbilia kwenda kuchinja, lakini ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache ambayo tumeyazungumza katika mengi, ikiwa nimepata basi mkae mkijua kwamba ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na kama nimekosea basi ni kwa ajili yangu mimi au ni zalal za sheitani. Mwenyezi Mungu na mtume wake wako mbali kabisa na zalal kama hizo. Kwa hivyo ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala taufiki ya kila Muislamu, sote kumuomba Allah taufiki ya kuweza kufuata msimamo ambao yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutangaza kwetu sisi, na baada ya hapa uwe na mwelekeo na kuweza kufuata msimamo uliokuwa sahihi, hata kama baba yako yuko kinyume na msimamo kama huo, hata kama ni nani wako yuko kinyume na msimamo kama huo, madhali ni haki, ni haki yako wewe usimame na msimamo kama huo. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal, kullu am wa antum bi khair. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahla wa taj'alu al-umura kullaha sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif, الطف bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda.